Bwana ni mwema na wakati wote. Ndio nimewabana. Amani, Bwana Yesu asifiwe. Mwema na wakati wote. So for the interest of time nitafanya ka review kadogo sana tofauti na siku nyingine kwa ajili ya somo la jana, na lile somo la utajiri katika Bwana tutalifanya siku ya kesho, lile ambalo linatoka katika Mithali sura ya 8. Nimekumbushwa tu na roho ya kwamba nina kitu ninataka kukisahau ambacho ndicho nitakachokufundisha leo, kuunganisha na somo la jana. Somo letu la jana tuligundua na tukakubaliana wote ya kwamba samaki wetu yuko mikononi mwa nani? Sijawasikia. Samaki wetu yuko mikononi mwa nani? Hiyo yote tulikubaliana ya kwamba wale watu walienda baharini na wakalitupa jarife mkono wa kuume, na wote tulikubaliana neno mkono wa kuume ni tamathali ya swemi, likiwa linamaanisha mkono ulioelekezwa au kufuata agizo la aliyekuelekeza. Na lile jarife walipolitupa, kumbukeni swali lilikuwa linauliza, je, mnaye samaki mdogo yoyote ambaye tunaweza kumlia kwa mkate? Ukweli ni kwamba samaki walikuwa hawana na mkate pia walikuwa hawana. So walipoenda kule kuvua samaki, Biblia inasema samaki wakajaa hata nyavu zikaanza kupasuka, wakawaita washirika ili wawasaidie. Na ndipo wanafunzi wakamwambia Simoni Petro, Petro ndiye Bwana. Na Petro kama adha yake ilivyotimia moyoni ya kwamba sasa Yesu amekuja kama nilivyotaka, Biblia inasema akachupa, akaachana na samaki, akamkimbilia mwenye nini sasa? Mwenye samaki. So hawa watu they came when dragging the fish net, wakaja wakivuta kile chombo chao, ile nyavu za samaki, wakiwa na samaki wengi wakubwa wakubwa, na Biblia inasema walikuwa na samaki 150 na wangapi? Na watatu. Na ndipo wanaenda to their supplies, wakakuta Yesu alipokaa pana makaa yanawaka, alafu juu yake kuna vitu vingapi? Kuna vitu vingapi? Cha kwanza jamani, cha kwanza na cha pili. Na jana tulikubaliana kabisa kwamba neno samaki, mwanzoni Yesu hakuuliza mna samaki. Mwanzoni Yesu aliuliza mna kitoweo. Na niliwaambia neno kitoweo kwa Kigiriki, do you have any smallest fish possible that can be eaten together with bread? Mnaye samaki yoyote mdogo wa mwisho kabisa? Yaani ningekuwa naongea na Wajita, Yesu alikuwa anauliza mna balala? Okay, Wajita hammo. Ngoja nirudi kwa Waswahili. Mna fulu? Kanini? Kwa huku Dar es Salaam naita kanini? Dagaa mchele. Nipe tano kamati. Sasa wewe unajua kuhubiri na mhubiri sasa. Je, mna dagaa mchele? Au ameniuza wapendwa? Unaweza ukalipuliwa hapa useme ili uharibu mtandaoni. Hajaniuza, si ndio? Okay, wameshakudhamini hao watu kwamba hujaniuza. So, je, mna dagaa mchele? And the smallest fish possible that can be eaten with bread. Sasa wanafunzi wale wakasema hawana. Lakini safari hii Biblia inasema wakakuta kuna samaki, na neno samaki tulisema kwa Kiyunani iktus, sio tu samaki wa kawaida. Tulisema ni samaki aliyekuwa tayari kuliwa, ambaye kama tungemuelezea kwa Kiswahili alikuwa amepakawa, tulisema nini? Vitunguu saumu, tangawizi, binzari nyembamba, pilipili hoho, mayonnaise, carrot. Na mama saidieni sasa. Royco mchuzi mix, ehe. So wakakuta samaki mtamu, lakini on top na samaki wakakuta tena kuna nini? Mkate. Na leo somo letu linaenda hapa. Ni kwa uwezo upi samaki alikuwa kwenye makaa ya mawe? We see Jesus did not go into the lake. Mlimuona Yesu anaenda ziwani? Jamani, mlimuona anaenda ziwani? Mlimuona ana ndoano? Swali, alimpataje samaki? Lakini kabla hatujaenda, kuna kakipengele kazaka na sadaka kapo. Yohana 21. John 21. Kakipengele kazaka.
Ngoja tunifike ili nikuelekeze fungu. Anza fungu la 8.
21 fungu la 8.
Aha.
Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua,
So wale walioitwa kuleta msaada wakaja katika mashua.
maana hawakuwa mbali na nchi kavu,
Walikuwa hawako mbali na nchi kavu,
ila yapata dhiraa 200,
ila inapata kama mita 200, viwanja viwili vya mpira.
huku wakilikokota lile jarife lenye samaki.
Wakaja wakilikokota lile.
Basi waliposhuka pwani,
Waliposhuka pwani,
wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate.
wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate.
Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi.
Yesu akawaambia, jamani, Yesu akasemaje? Kwenye Biblia zenu neno leteni limeanza na herufi gani? Mnaniacha. Limeanza na herufi gani?
Herufi kubwa, herufi kubwa.
Na unapoona matumizi ya herufi kubwa katikati ya sentensi, Bible compilers walikusaidia kuelewa that it is an imperative, it is a command. Leteni. Kwa lugha nyingine, mmewapata kwa sababu mimi nimeamuru muwapate. Na kama mmewapata kwa sababu mimi nimeamuru muwapate, si wabembeleze. Leteni. Jamani, haleluya. Bring ye here some of the fish. Na nampenda Yesu, hajasema leteni samaki wote. Leteni hapa baadhi ya nini sasa? Ya samaki. Nani alikuwa anabakiwa na kingi? Nani angebakiwa na kingi kati ya Yesu na wanafunzi? Simple as that. Leteni baadhi. Zaka haina ubembelezi. Matoleo hayana kubembeleza. Kesho nitawafundisha formula ya wokovu na formula ya zaka ni tofauti. Formula ya wokovu, Mungu anatupenda kwanza, sisi tunampenda baadaye kama zao la kupendwa. Kwenye matoleo sisi ndio tunatakiwa tumpende Mungu kwanza. Kesho nitawadhihirishia. Ndio maana unaona Mungu anasema leteni, you want to be blessed, bring ye here some of the fish. Kwa hiyo hapo mtaona kabisa kuna principle, na ni kwa nini Yesu aliwaambia walete. Ndilo somo letu la leo, Kutoka sura ya 3, Exodus chapter 3. Kutoka,
Kutoka sura ya 3
kama mmefika nisikie mkisema amina. Kutoka sura ya 3 anzia mstari wa 11 mpaka wa 14.
3:11, neno la Bwana linasema, Musa akamwambia Mungu,
Neno la Bwana linasema, Musa akamwambia Mungu,
mimi ni nani
mimi ni nani hata niende kwa Farao
nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe,
Mungu akasema, bila shaka mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe,
na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii,
na dalili ya kuwa nimekutuma Musa ndiyo hii,
utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri,
utakapokuwa umekwisha kuwatoa Waisraeli katika Misri,
mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
hii ndiyo dalili, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Na hiyo nimeshaifundisha kwenye somo la Jumatatu, siku ya kuzindua taifa. Kwa hiyo mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Kwa jina jingine, Mungu atalisimika jina lake mioyoni mwenu katika mlima huu. Twende.
Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwa,
Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
ya kwamba Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
nao wakaniuliza jina lake ni nani,
nao wakaniuliza swali la kwanza, jina lake ni nani?
niwaambie nini?
Niwaambie nini?
Mungu akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa,
mimi niko ambaye niko.
mimi niko ambaye niko.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli,
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli,
mimi niko amenituma kwenu.
mimi niko amenituma kwenu. Here is another jargon of hiyo wa vitabu na majina wa Biblia zetu za Swahili version ni tofauti na Syriac version.
Ukienda Ethiopic version ni tofauti. Ukienda Orthodox version ni tofauti. Wa Orthodox Biblia yao ina vitabu 84. Wakati ya Wakatoliki na 72, wao wana 84. Maana wana Injili ya Baraba, wana Injili ya Barnabas, wana Injili ya Tomaso, wana vitabu vingi 84 Eastern Orthodox. Hawa Wakatoliki wenyewe wanaongeza vile vitabu 6 tunaviita Apocrypha, vitabu vya historia katikati ya Malaki pamoja na Mathayo tunaviita Intertestamental books. Hivyo vitabu ni vya historia, vimebeba historia. Wa Makabayo walikuwa ni familia ambayo ilinyanyuka kwa sababu huyu mtu anaitwa Antiochus Epiphanes wa nne alipokuwa anaikalia Israeli alienda mpaka madhabahuni katika hekalu akachinja nguruwe kumtoa kafara. Hii familia ikasema hii dharau ya tosha, wakaenda polini wakachukua vijana wakatengeneza gorilla wa vita vya gorila, na ndipo walipokuja baada ya kushinda wakaingia na majani ya mitende wakipunga, wakiimba Zaburi ya 118 mstari wa 25, heri yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana mwana wa Daudi. Wakaimba huo wimbo ambao Yesu Kristo aliimbiwa katika Mathayo 21. Ni historia nzuri, lakini we don't have time for it now. Kwa hiyo hivyo vitabu viliongezwa hapo. Now, the naming of the books, uwekaji wa majina ya vitabu ni tofauti, wa kwetu na wa kwao ni tofauti kabisa. Ndio nikaanza kuambia. Mfano, je, kitabu cha kwanza mnakiita Mwanzo, wao wanakiita Habereshit, maana yake ndipo nilipoanza kufunuliwa. Yaani Musa anachomaanisha ni kwamba hiki kitabu sio kwamba kinaelezea yote, ila hapa ndipo Mungu alipoanza kulifunulia ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu pamoja na nini? Na nchi. Nenda ukajifunze vizuri Musa anamaanisha nini kwa kusema mbingu pamoja na nchi. Maana utakapofika Mwanzo 1:31 anasema na siku ya sita mbingu na jeshi lake lote vikakamilika. Kumbe ile mbingu mnayoiona imeumbwa ina jeshi lake jingine. That calls for further study. Ukienda huko mbele mpaka utakuta ile White ameandika tundu ambalo saya tutapita kuelekea mbinguni. Orion, tutakapopita na kupenya kuelekea mbinguni. Kuna mengi hatuyajui. Juzi walikuwa wanafanya utafiti huko Bermuda ambako huwa kuna pepo kali sana, hata wale mliosafiri kimataifa kwenda nchi huko za Ulaya, mnapopita kwenye Bermuda Triangle huwa kunakuwa kuna mikondo ya upepo inasukumana, ndege inasukwasukwa, ni mpaka mnatangaziwa, jamani tunavuka Bermuda, ni kiki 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 kiki. Sasa wamegundua kumbe pale kuna shimo, a trough. Ndio maana meli pale zikidumbukia mnaga anayezama kwenda kuifuata. Hazijulikanaki zilipo. Nakumbuka kuna ile ndege ilikuwa inaitwa MH 2000 ya Indonesia, ya Malaysia. Iliendaga mpaka leo haijulikanaki ilipo, si ndio? Anasemaga iliingiaga huko. Sio ndege hiyo. Sasa ndio akawa anatoa kichekesho, anasema jamaa alikuwa ameenda kwa mchepuko. Ila nyumbani kwake kamwaga mke wake kwamba amesafiri na hiyo ndege. Sasa ndege ikaenda kwa mchipuko, yeye ameshaaga kwamba amesafiri na hiyo, sio mke wake akajua yumo kwenye ndege. Sasa ndege ikapotea mpaka leo haionekani. Sasa jamaa ameshindwa kurudi nyumbani. Maana ndege ilifanya namna gani sasa? Ilipotea. Sasa utarudije nyumbani na wewe ulikuwa kwenye ndege? Yaani hiyo kesi itaamuliwa mbinguni. Now, kitabu cha pili nyie mnaita Kutoka, mkiwa mna influence kichwani ya kwamba Musa aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda huko. Lakini nyie wote ni mashahidi, mpaka kitabu cha Kutoka kinaisha bado hawajatoka. Bado wamo. Hiyo si tunafahamu. They are not yet out. Lakini wao Waebrania hiki kitabu wanakiita Shemot. Shemot maana yake ni majina, ni kitabu cha majina. Nimesema ni kitabu cha nini? Ngoja niwape mfano kutoka sura ya 6. Maana ndipo ninapotaka kuweka mkazo jina. Hey, the name. Kutoka sura ya ngapi nimesema? Kutoka sura ya 6. Umefika kamanda? Jomba unayesoma. Kitabu cha majina. Bwana akamwambia Musa,
Sasa utaona nitakavyomtenda Farao,
sasa utaona nitakavyomtenda Farao,
maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao,
maana kwa mkono hodari atawapeni Musa kwenda zao,
na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
na kwa mkono hodari atawafukuza mtoke katika nchi yao.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova,
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Swali kwenu, neno Yehova limeandikwa kwa herufi gani?
herufi kubwa.
Kanisa, mmeniacha kwa herufi gani?
Herufi kubwa.
Follow very carefully. Nikikuacha mwanzoni hutanielewa ninakoelekea. Mungu anaanza kutaja jina, mimi ni Yehova. Na mwandishi ana supply, limeandikwa kwa herufi kubwa, mimi ni Yehova. Sasa sikiliza maana ya jina, twende kazi.
Nami nilimtokea Ibrahimu
Nami na alimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Elishadai, Mungu Mwenyezi.
na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi,
Kwenye Kiebrania wametumia hilo neno Elishadai, Mungu Mwenyezi.
bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Lakini kwa jina la Yehova mimi sikujulikana kwao. You see, Mungu anachotaka kusema ni nini? I've got the version of names per moment. Kila tukio linatokea kwa jina lake. Ikiwa kuna ugonjwa nitakuja kwa jina la uponyaji. Jamani, haleluya.
Amen.
Ikiwa kuna vita nitakuja kwa jina la Bwana wa nini? Wa majeshi. Kwenye kila tukio I will appear according to the circumstances. Kila tukio litanidhihirisha katika namna yake. Ikiwa kuna ugomvi nitatokea kama mwamuzi. Ikiwa kuna sherehe nitatokea kama Mungu anayesherehekea.
Amen.
Ikiwa kuna huzuni nitatokea kama mfariji wa watu.
Amen.
Kuna watu katika hili kanisa. Mimi ni Yehova. Kwa Musa, kwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo sikuapa Yakobo, alafu Mungu akatokea mimi ni Yehova, wangesema hatukujui sisi tunamjua Elishadai, ila Mungu angewaambia mimi ni yeye yule jana. Unga mkono kama tumeelewana mpaka hapo. Good, now back to our text. Mungu na Musa wamekutana. Sitaki kupita kwenye habari ya kichaka, itanipotezea muda, maana muda nimeshagundua hapa Kibada unanitupa mkono. Na leo nataka niwe mwaminifu kabisa. Wamekutana. Mungu anamwambia Musa, nenda kwa Farao. Musa anamwambia kwenda kwa Farao kwangu si shida. Hiyo kazi nimeshaimaliza, maana ishara ulizonionyesha, fimbo kugeuka kuwa nyoka na mkono wangu kupata ukoma kisha kuponyeka tena, hiyo tumeshamaliza. Kwa Farao naenda tena kibabe. Hoja ni hawa akina Chikaka wa Israeli. Nitakapoenda kwao kwa hao wana wa Israeli wataniuliza swali, je, huyo Mungu wako jina lake ni nani? Naye ni nani? Maswali mawili. Cha kwanza watataka jina, wewe ni nani? Cha pili watauliza ni nani? Hiyo ni nani sasa ya pili ina maana nyingine, naenda kuifafanua muda sio mrefu. Mungu akamwambia nenda ukawaambie mimi niko ambaye niko, ndivyo utakavyowaambia mimi niko amenituma kwenu. Na utagundua waandishi sio tu kwamba wamekuwekea kwa herufi kubwa, hilo jina wameliwekea kanyota. Simtazame sasa Biblia zenu. Hapa sasa tuko darasani. Mmeona? Mmeona? Shida wengi mko na simu takatifu. Shemasi mkuu, kwenye simu takatifu umeikaona kale kanyota? Aka mwenye Biblia takatifu. Eh? Hamna wenye Biblia takatifu? Eh? Kwa haya wenye Biblia takatifu mseme, mmekaona hapo kanyota? Kasta hivi. Eh, maana yake ni kwamba sikiliza sasa. Simu ya mzee Ong'ayo inako ila shemasi mkuu haina, si ndio? Kuna simu fake na original. Eh? Twende kazi, nisikilizeni sasa. Back your attention to me. Hawa waandishi kukuwekea kanyota, wanachotaka kukwambia ni kwamba moja, the meaning of this name is ambiguity or ambiguous. Lina utata katika maana tuliyokuwekea. Moja, mbili, hili jina linalenda another meaning according to your study. Yaani tulichokuwekea hakijajitosheleza, ila wewe unayesoma unaweza ukaelewa zaidi ya tulichokuwekea. Punga mkono kama umenipata vizuri. Walishindwa kulitafsiri, ndio maana wakalikuwekea kwa herufi kubwa, alafu wakakuwekea nyota kwamba kasome, uende utaelewa zaidi, uweke maana yako. Sasa ndio kazi yangu nitakayoifanya jioni ya leo. Jamani, haleluya!
Amen.
Hiyo ndio kazi nataka niifanye. Wana wa Israeli wataniuliza jina lake ni nani? Naye ni nani? Mungu akamwambia nenda ukawaambie mimi niko ambaye niko, ndivyo utakavyowaambia mimi niko amenituma kwenu. Wapendwa, tuna tendency kichwani ya kufikiri kila mara jina wana wa Israeli wanapotajwa Basi tunaongelea watu watakatifu. Si kweli. Kumbukumbu la Torati ukienda katika sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7 na 8 utasikia Mungu anawaambia mna shingo ngumu nyie, mna mioyo isiyotahiriwa. Hawakuwa watu watakatifu hao, walikuwa ni wapagani pagapaga. Ngoja nikukumbushe kidogo. Kumbukeni aliyeingia pale Misri alikuwa ni Yakobo, na hawa watu walikaa katika nchi ya Misri miaka 430. After that walikuwepo pale, wakawa ni taifa kubwa, wakapewa nchi ya Gosheni, wakazana, wakaongezeka. Na nataka niwatangazie miaka 430 bila kumjua Mungu wa wapi. Wakala kama wa Misri, wakavaa kama wa Misri, wakasherehekea kama wa Misri, wakazikana kama wa Misri, maisha yao yote yakawa ni Misri. Na ndio maana utagundua Mungu anawapitisha jangwani miaka 40. Si kwamba alikuwa hawapendi, Mungu alikuwa anahangaika kuingoa Misri kwenye mioyo. Ilikuwa ni vyepesi sana Mungu kuwatoa Waisraeli Misri kwenda Kanaani, lakini ilikuwa ni ngumu sana Mungu kuiondoa Misri katika mioyo ya watu gani sasa? Yaani hata katika kanisa sasa hizi kuna watu Misri zao hawataki kuziachia. Yaani utasikia sasa kama mahubiri ni nywele na kufa na nywele zangu. Kama kuimba ni mpaka ni nyoe, siimbi. Kama kuna shemasi atasimama mbinguni akague kucha, sing'oi rangi zangu kwenye kucha. Misri zimeng'ang'aniwa. Na ndio maana utaangalia wanawake 70% wote rangi kwenye kucha. Misri. Na hapa sasa hizi wanajiuliza, ina maana tunapokujaga pastor anatuchungulia kwenye miguu. Shemasi rangi, mshiriki rangi, nani atakayemtembelea mwenzake? And we take business as usual. Alafu utawasikia, kwani rangi tu ina shida gani na moyo? Wewe acha kutudanganya. Unataka kutuambia walikupaka rangi bila wewe kukubali? Na kama ulikubali, was there no consensus in your heart? Hakukuwa na makubaliano moyoni mwako. Na ndio unaona uhuni umezidi mitaani. Mama amekaa na kimini chake, kijana amekaa kwenye kigoda, na vijana wengi wanatokea Kigoma, mtanisamee wao mliomo humu ndani. Anakaa kwenye kigoda, anaweka mguu, anauosha, anauosha, anaosha, wanamparua huyu mama, wanamuosha mpaka kwenye paja. Come on. Wanachati tu. Shoga, ngoja kidogo, niko kwenye huduma. Huduma ya kushika mapaja. Siku ya meza ya Bwana ndio wanaenda wanakwangua rangi. Kwa jamaa mmoja kulikuwa kuna meza ya Bwana. Sasa Ijumaa jioni anasugua machacha. Sasa mke wake anambia, mbona leo unasugua machacha, usuguagi siku zote, kuna nini? Kesho ni meza ya Bwana. Kumbe hawatafuti usafi wa nini sasa? Kiwaambia Mungu anaangalia ndani, haangalii nje, na mimi nakwambia ndani ndio panasababisha wapi? Misri zimeng'ang'aniwa. Saizi kuna Misri ya tamthilia. Wametoka kwa Wafilipino, saizi wako kwa Uturuki. Misri ya mpira. Mtu mmoja mkubwa kanisani, kiongozi kabisa, amekaa nyuma. Sasa kulikuwa kuna kiongozi wa division alikuwa anaitwa Msonye Nicholas wa shule ya Sabato, baba mmoja Mnyarwanda hivi mrefu, alikuwa amekuja kwenye kanisa na huyo kiongozi. Sasa huyo kiongozi CCM Kirumba, kulikuwa kuna mpira wa Yanga na Mamelodi Sundowns. Naye ni mshabiki wa Yanga kidakidaki. Sasa hawezi kwenda mpirani pale CCM Kirumba, ilikuwa ni Mwanza, akamwacha mgeni kanisani. Sio alichoona wakati semina inaendelea, akaenda nyuma akaweka headphone zake kichwani. Ghafla watoto wakasikia hey! Kuja kugeuka namna hii. Kumbe Yanga wamefunga goli la ngapi? Misri za mpira, Misri za uchoyo zimekumbatiwa. Siku Mmoja alikuja mwinjilisti kuhubiri kwenye moja ya makanisa mtaani kwangu. Tukakaa kikao na wazee watatu, wawili walikuwa wapo. Tukakubaliana mwinjilisti baada ya mikutano hii ya siku 2 tumpe 450,000. Tukaacha, nimefunga kikao, nimeondoka. Wale wazee walipokuja, mwinjilisti abebe 450,000, mwekeni 150,000 hizo tatu mweke kwenye maendeleo ya kanisa. Mimi napigiwa simu huku kuna mgogoro, wazee wanasema pastor, kwani pastor ni nani? Hizi ni hela za kanisa. Misri ya kukosa ukarimu. Pastor amekuja kwenye makambi, watu wanataka wamkarimu, wanalipaga padie mwale. Ulikuwepo wakati analipa? Why are you there? Jamani, twendeni wakina mama tuhamasike. Jamani, kwa mchungaji wetu tupeleke vyakula. Jamani, twende tukamwone pale pastor, tuweke hata mapazia na nini. Anatokea mama mmoja huyu, wanalipwaga mishahara. Misri ya kukosa ukarimu. Mama mmoja akaongoka. Wakina mama hawa alipobatizwa, wakina mama wakaitana kikao, jamani, upendo kwa vitendo. Mwenzetu kabatizwa sasa ni mtu duni, jamani tuchange. Wakachanga manguo na kwambia mawaksi yaliyoshonwa wakaleta, huyu analeta liwaksi la blue na mkoba wa blue, liwaksi la damu ya mzee na mkoba wa damu, na viatu wakaleta. Yule mama nakwambia, begi la kwanza, begi la pili, begi la tatu. Yule mama akafurahi, muumini mpya akafurahi, na yeye maskini hakujinyima na hivi Mungu kumbe alikuwa amempa shape. Anyoosha namna hii, akipiga kanisa zima linawaka. Akipita yule mama, kila mtu macho tata. Ana furaha moyoni. Akipiga leo waksi ya blue, anagonga na mkoba wa blue na kiatu cha blue. Naye hakujinyima, alitokelezea. Furaha yake ikaja, ngozi yake ikanawiri, kumbe ni mzuri mno. Dhambi inachakaza watu. Yule mama akapendeza. Siku mbili tu wakaanza. Akija leo amepiga hii shoka. Kavaa ya mama Kidawa. Misri ya kukosa ukarimu. Mungu alitembea nao miaka 40 ili ang'oe Misri katika mioyo yao. Siku 10 za maombi zinapokwisha, tumruhusu Mungu kwa Roho yake Mtakatifu Misri zote zing'olewe katika mioyo yetu. Wana wa Israeli walikuwa ni wapagani. Na ndio maana utagundua kila mara wanapokwenda maji machungu wananung'unika, Musa, turudishe Misri kwenye maji matamu. Mungu anaingilia kati. Musa, mbona umetuleta kufa huku jangwani na Waamaleki? Musa na Mungu anaingilia kati, anawashindia vita. Musa ananyosha mikono, vita wanashinda. Wakikutana na changamoto, Musa, turudishe Misri, tumekumbuka sufuria za nyama. Wa Mungu analeta kwale, wanakula. Musa, mpaka wakalilia vitunguu swaumu na matikiti maji. Na hivi visa unajua tunavisoma kitakatifu sana. Piga picha, nimtumie rafiki yangu Mzee Ongayo, mtu kama Mzee Ongayo analilia vitunguu. Do you think it's a joke? Yaani mzee analilia nini sasa? Vitunguu. It's not a joke. Mnafikiria huwa mnahubiri tu somo Musa akakosa kuingia katika nchi ya ahadi. Unajua hata hivyo wapendwa, Musa ni mshindi. Hata alienda nao mpaka mbali, akaenda kukasirikia kwenye jiwe. Ungelikuwa ni wewe, mimi kwanza ningeita vijana, vijana, kateni fimbo. Tafuta kila mzee anayelilia vitunguu lamba. Yaani mnisumbue umbali mrefu hivi. Lakini Musa ni mvumilivu. Hey, jamani, haleluya. Ndio maana Mungu akaona pamoja na yote, Musa panda nikuonjeshepo hata ile nchi. Ni kweli umenikosea, lakini mwanangu ni mvumilivu, ionepo nchi. Musa akaiona nchi. Haleluya. Now let's come back to our text. Musa ana concern kwamba Mungu, hawa watu hawakujui. They don't know you. Wataniuliza jina lako ni nani? Kwa nini waulize jina lako ni nani? Wataniuliza tena yeye ni nani? Maswali ni mawili. Moja, nisikilize kwa makini sana. Misri ndio ilikuwa nchi katika kipindi hicho, ilikuwa the most civilized country in the world, nchi ambayo ilikuwa imestaarabika kuliko zote. Moja, mbili, ili uwe umestaarabika kuliko nchi zote lazima uwe una idadi kubwa ya miungu, the big number of gods in your nation.
Misri ikaenda mbali, ikawa ina miungu 10 ya kitaifa. Miungu mingapi kanisa nimesema? 10. 10 national gods and goddesses. Miungu me na miungu ke. 10 iko hapa kitaifa. Na ndio maana mtagundua, ningekuwa nina muda wa kutosha ningeingia kwa kina. Mungu alipokuwa akileta mapigo Misri, alileta mapigo mangapi? Jamani, mapigo mangapi? Kila pigo lilihusika na Mungu mungapi? Kulikuwa kuna Mungu alikuwa anaitwa Osiris, Mungu wa anga, ikapigwa anga. Kulikuwa kuna Mungu alikuwa anashughulika na mvua, Isis, akapigwa. Kulikuwa kuna Mungu anashughulika na maji anaitwa Mo. Ndio maana utagundua jina la Musa anaitwa nyewe, Kiingereza anamuita Moses, lakini anatakiwa aitwe Mo Oshe, aliyeokolewa na Mungu wa ndani ya nini? Ya maji. Huyo Mungu akapigwa na maji yote akageuka kuwa nini? Damu. Kulikuwa kuna Mungu anaitwa Ra, Mungu wa reptilia na amphibia, aliyekuwa anashughulika na vyura, aliyekuwa anashughulika na nzi, na wote wenyewe ni mashahidi, na chawa na wadudu, wakapigwa chawa, wakapigwa nzi, wakapigwa na vyura. Mungu kwa kila pigo alikuwa anampiga Mungu mungapi? Moja. Na mtagundua aliyekuwa the chief god of Egypt, Mungu mkuu wa Egypt, alikuwa anaitwa Ptah, Mungu wa wazaliwa wangapi? Jamani, Mungu wa wazaliwa wangapi? Kwanza. Mnyama wa kwanza akizaliwa mnampelekea. Mtoto wa kwanza anaenda kutumika kama kuhani. Na ndio maana utagundua pigo la huyu Mungu lilikuwa ni special. Mungu anaambia Musa, bado liko pigo ngapi? Nipeni ushirikiano. Bado liko pigo ngapi? Moja. Hilo nikimpiga Farao atawapeni ruhusa mwende kabisa kabisa. Mungu analirudia hilo neno mara ngapi? Mara mbili. Maana alikuwa anasema hili pigo nikipiga ndipo Farao atakapojua hana mwingine wa kumtegemea. Na ndio maana lile pigo lilipokuja la wazaliwa wa kwanza wakapigwa, Farao badala Farao ya kuambia muishie kwenye mpaka, safari hii ndio akahakikisha hamna Mwisraeli anayebaki hata mngapi. Yaani sio tu ondokeni, ninawafukuza kamata mbio. Zifuatazo ni sifa za miungu ya Misri. Moja, miungu ya Misri ilifahamika kwa jinsia zao. Category by their gender. Kulikuwa kuna miungu ke, miungu me na miungu ya jinsia zote ngapi? Mbili. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, miungu ya Misri ilifahamika kwa specialization. Mungu wa anga ni tofauti na Mungu wa ardhi. Mungu wa ardhi ni tofauti na Mungu wa maji. Mungu wa maji ni tofauti na Mungu wa majanga. Kwa hiyo Mungu wa majanga likitokea jambo kwenye ardhi hawezi kuja kuingilia, maana sio eneo lake la kuspecialize. Nne, miungu ya Misri ilikuwa inafahamika by the area of comprehensiveness, kwa ukubwa wa eneo. Yaani Mungu wa Kibada wa Misri hawezi kuwa Mungu wa Kigamboni pale, hawezi kuwa Mungu wa Posta, hawezi kuwa Mungu wa Vikindu, hawezi kuwa Mungu wa Mkuranga, hawezi kuwa Mungu wa Bagamoyo wala Kibaha wala wapi. Yaani ikiwa wewe ni Mungu wa Kibada, maana yake your power ends at the territory of Kibada. Beyond that border you cannot function. Funga mkono kama tunaelewana vizuri. Hiyo ndio iliyokuwa sifa ya miungu ya Misri. Waisraeli wanapomuuliza Musa wana maana. Cha kwanza tunataka jina ili tujue tabia yake. Lakini cha pili tunataka tujue yeye huyo Mungu wako Musa amespecialize kwenye kitu gani? Ndipo Mungu anamletea jibu, kawaambie mimi niko ambaye niko. Sasa ninaanza kuingia kwenye hilo jina. Ikiwa mmenielewa mnipungie mkono namna hii. Very good. Now tunaingia kwenye jina. Mimi niko, maana yake ni nini? Yohana 18. Anzia mstari wa kwanza mpaka 5.
Fungu la kwanza.
Twende kamanda.
Alipokwisha kusema hayo,
Alipokwisha kusema hayo,
Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni.
Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni.
Palikuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake.
Pale bustanini Yesu akaingia na wanafunzi wake.
Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale,
Yuda aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale,
kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
maana yeye na Yesu walikuwa wakienda huko wote kwa pamoja mara nyingi nyingi.
Basi Yuda kisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo,
Aha, Yuda sasa ana kikosi yuko nacho sasa, anakuja nacho mlimani Yesu alipokuwa.
Akaenda huko na taa na mienge na silaha.
Akaenda pale Yesu alipokuwa wakiwa wamebeba, jamani nini?
Taa,
Walikuwa wamebeba vitu vitatu. Cha kwanza, jamani, cha kwanza, cha pili, cha tatu, Hivi hao watu walikuwa wamekuja kwa nini?
taa, taa, mienge, silaha.
Wamebeba taa, mienge na silaha. Walikuwa wamekuja kwenye tukio gani? Very good. Walikuwa wamekuja kwenye nini? Vita. Twende kasi.
Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata,
Kwa sababu ya uungu wake alikuwa anajua linalokuja kutokea.
akatokea akawaambia,
Yesu akatokea akawaambia,
ni nani mnayemtafuta?
mmeligundua sasa hilo swali. Ni nani mnayemtafuta? Musa anasema wakiniuliza jina lake ni nani niwaambieje? Yesu anauliza for the name. Anauliza jina. Ni nani mnayemtafuta? Jina litajeni. Aha.
Na wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Yesu akawaambia, ni mimi.
Yesu akawaambia ni mimi. Ngoja kwanza. Alivyosema ni mimi, neno ni limeanza na herufi gani?
Herufi
Ah, mmezubaa. Limeanza na herufi gani?
kubwa
Na liko katikati ya sentensi, liko katikati ya sentensi.
iko katikati ya sentensi.
Now pay attention again, pay attention. Yesu akasema ni mimi. Kule mnasikia alisema mimi niko. Now anaposema ni mimi, hili jina linabeba both perfect and imperfect. Linamaanisha nilikuweko, nimekuweko, nipo na nita. Jamani, haleluya. I was, I have been, I am and I will be. Yaani ile tu kusema ni mimi kwa Mungu lina maana tofauti na wewe ukisema ni mimi. Wajita una anye ni mwamba go, wewe mwamba wa kupeleka wapi sasa? Lakini Mungu akisema anye ni mwamba go, dunia inatetemeka. Hivi kuna watu humu ndani? Mmo? Akasema ni mimi. Endelea rafiki.
Wao wakamjibu,
Wao wakamjibu.
ni Yesu Mnazareti.
Oya, mwekee mkono. Anza ulipokuwa umeishia. Akasema ni mimi.
Kuambieni ya kwamba.
Hapana, umeruka.
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Wao wakamjibu, Ni Yesu Mnazareti.
Yesu akawaambia, ni mimi.
Yesu akawaambia, ni mimi.
Yuda naye aliyemsaliti
Yuda naye aliyemsaliti
alikuwa amesimama pamoja nao.
alikuwa amesimama pamoja nao.
Basi alipowaambia ni mimi,
Basi Yesu alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma, Wakaanguka wapi jamani?
walirudi nyuma, wakaanguka chini. Chini.
Na kuna mafungu najua yanahitaji uangalizi wa kina. Alipowaambia ni mimi, ni kana kwamba aliposema ni mimi, watu wakarudi nyuma. Lakini that's not what it means. When he said I am, the dazzling glory governed by the group of holy angels from heaven passed his divinity among that group of Judas, and they were all pushed asunder. Aliposema ni mimi, nuru na mwangaza wa utukufu ukilindwa na jeshi la malaika wa wapi?
Mbinguni.
Ukashuka, wakapitisha uungu wa Kristo katikati ya lile kundi, wote wakasukumwa mbali. Ellen White anaeleza, mnisikilize. Niko kwenye Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 390. Hiyo nilikuwa na kalili kwa Kiingereza. Na sikiliza kwa Kiswahili. Ukurasa wa 390. Ellen White anaandika Tumaini la Vizazi Vyote. Ili sijui ni toleo gani, utaona wenyewe. Yesu akawajibu, ni mimi. Aliposema hivyo, malaika aliyekuwa akimhudumia Yesu alipita kati ya kundi hilo na Yesu. Nuru ya uungu ikaangaza uso wa Mwokozi. Mbele ya utukufu kutoka mbinguni, ili kundi la wauaji wenye ghasia likapepesuka mbali, hata Yuda naye akaangushwa chini. Jamani, haleluya! Nini kimewaangusha? Jina. Jamani, nini kimewaangusha?
Jina.
Ni mimi. Wakaenda wakaamka, wamechanganyikiwa. Akawauliza, ni nani mnayemtafuta? Wakarudia kusema ni Yesu Mnazareti.
Akarahisisha, akawaambia nimekwisha kuwaambia ni mimi. Ukisoma kwenye Kigiriki ilikuwa haina perfect and imperfect, ilikuwa na wakati uliopo kwamba nipo hapa. Punga mkono kama mmenielewa vizuri. Ndio maana hawakuanguka mara ya ngapi? Ya pili. Hivi watu wa Kibada mnaelewa? Nauliza swali, mnaelewa? Lakini akapunguza makali. Nikumbusha kitabu changu. Sasa walipoanguka chini, Yesu alipowaambia safari ya pili, nimeshawaambia nipo hapa, wakainuka wakamkamata. Sasa kumbukeni hapo nyuma kidogo, nawarudisha nyuma, Yesu alikuwa na wanafunzi wake akawauliza, mnapanga? Wanafunzi wakasema hatuna. Yesu akawaambia, yeye asiyekuwa na panga auze kanzu akanunue nini? Jamani, akanunue nini? Petro akasema, kwa kuwa ninataka niwe a second man in command, mimi sitanunua panga moja. Akanunua panga ngapi? So hao wanajeshi walipoamka wanakuja sasa kumkamata Yesu, Petro akajiongeza, huyu mwamba alituuliza kama tuna upanga. Alikuwa anajua saa ya mapanga imefanya namna gani. Ile wanamkamata jamaa alitoa sikio likaenda wapi? Now follow me very carefully. Walipokuja kwa vita, Yesu alitokea kama kamanda wa nini?
Wa vita.
Jamani, alitokea kama kamanda wa nini?
Wa vita.
Mmeona ametokea kama kamanda wa vita. Huyu ndugu alipokatwa sikio, swali kwenu, sikio lililokatwa linamhitaji nani? Siwasikii, linamhitaji nani? Tabibu, si ndio? Swali, Yesu alimponya au hakumponya?
Aliponya.
You see, mmekuja kivita, ninawaconfront kama kamanda wa vita, lakini sasa hizi kuna mgonjwa, ninabadilika, ninakuwa ni tabibu kumtibu sikio lake.
Amen.
Sasa twende kwenye Kutoka nikamalize somo. Kama umenielewa mpaka hapo, unisikilize kwa makini sasa. Siku zote napendaga mambo magumu magumu. I love difficult issues. So nikaingia kufanya research. Ili jina ni lipi na maana yake ni nini? Listen to the preacher. Neno mimi niko kwa Kiebrania ni maneno mawili yaliyotamkwa mara tatu. Mungu alitokea akisema jina lake. Jambo la kwanza alipolisema ni kama mwangwi unaojirudia. Moja, mbili. Ili jina lilikuwa linatamkwa kwa kujigamba. Mungu ni kama alifika akasema hey ye asel hey ye, na sauti hii ilienda kwa mwangwi wa kwenda na kurudi, akasema hey ye asel hey ye, na linavyotamkwa ni kwa kujigamba, hey ye asel hey ye, lina uzito. Kuna majina ni mazito. Anaitwa nani? Frank Mwananobu, zito. Mwanalubimbi, zito. Ndio maana waganga wa kienyeji wote hautasikia kuna mganga anaitwa Peter Andy. Nani atakayeenda? Maana ili uwe mganga unahitaji kuwa na jina namna gani? Zito. Hata mchungaji unatakiwa uwe na jina mojawapo zito. Na jina hata akitaja la mchungaji hata halina ladha. Anaitwa mchungaji nani? Saidi Mohamed. Hata nyie mnahisi huyu pastor hana gombo huyu. Unajua jina linabeba uzito. Anaitwa Pastor nani? Sikia tu. Pastor Tungaraza, zito. Ni kweli ama si kweli? Jina zito. Majina mazito, Maiga zito. Jina tu. Naitwa nani? Naitwa Frank Oswald wa nchi gani? Hata huko Zambia kuna watu wanaitwa Frank nani? Oswald. Ongeza jina lenye uzito. Jamani, haleluya. The name carries weight. Hata majina yenu haya mmeigaiga, hamjui hata maana yake.
Anaitwa nani? Anaitwa Caitlin. Caitlin alikuwa ni paka wa malkia kule Ireland ya kaskazini. Haya, wewe ni paka. Haya basi, pastor tumempa la Biblia. Nani jina? Lecho. Lecho maana yake ni kondoo jike. Haya, wewe unamkia. Nani jina? Ah, pastor tumeona tumpe jina la nabii mke. Nani? Debora. Debora maana yake ni malkia wa nyuki. Haya, unatoa asali. Unatoa asali. Hoja sio limo kwenye Biblia. Hoja lina maana gani? Kwa muwe makini majina. Rudini kwenye majina yenu yale yale ya vijijini kwenu. Msiadharau, ni mazuri na yana maana. Kama ni Mjita uitwe Nyanyama, Nyafuru, Nyasato, maisha yanafanya namna gani? Pungieni mkono basi kama mnanielewa vizuri. Msiwe brainwashed kupita kiasi. Ndio maana mnaona mnasuka na rasta ili muendane na majina ya kizungu. Mngekuwa mna majina yenu yale ya mitishamba, mngebaki na vipilipili vyenu na mkamtukuza Mungu wa wapi sasa? Unaona sisi wenye majina yale ya mitishamba tuko natural. Kutoka kuoga tunapaka maji, maisha yanafanya namna gani? Sasa wewe eti mwanaume kwenye meza yake ya kioo ya kwanza, mwanaume kioo cha nini? Mwanaume unakuwa na kioo? Wewe mwanaume wa mchongo kabisa. Wa mama ndio ana vioo hadi viwili, anajiangalia hivi. Wanaume sisi tunatwanga, ukitoka kuoga kwanza taulo ya kazi gani? T-shirt twanga. Mengine yatakaukia mbele ya nini? Safari. Chapa mwendo. Heshima ya wanaume ipo, sio sura jamani, haleluya. Heshima ya mwanaume kuna changizo, mwanaume anasimama. Mimi na familia yangu tutatoa milioni 10. That is the respect. Mwanaume bibi sura. Kuna kijana mmoja alikutana huko sijui ni Iringa. Wewe unaitwa nani? Naitwa Chacha. Chacha Warioba. Wewe ni Mkuria? Eh. Mzee mmoja akamshika, hebu njoo huku. Akamchana na kakiwembe. Kaambia sasa hapo umekuwa Mkuria. Hamna Mkuria mwenye sura soft sana. Sema wewe una sura ina kakovu kidogo. The respect of a man is in his pocket. Jamani, haleluya. Heshima ya mwanaume iko wapi? Sio kwenye sura. Hamnaga shindano la Mr. Tanzania. Mashindano ni ya Miss nini? Tanzania. Sasa unatafuta nini? Ngoja tumalize ubiri letu. Nao nisikilizeni. Nini maana ya hili jina Ehyeh Asher Ehyeh? Jina hili kwa Kiingereza maana yake I am the becoming that happens. Mimi ni tokeo linalojitokeza namna linavyotaka. I appear and reveal myself in whatever way I want. Hawa watu hili jina walipoambiwa wakalishika moyoni, wakasafiri wakaenda mbele, wakakutana na bahari. Ndipo Musa akaliliwa na watu. Musa akamtuma Yoshua, kaangalia. Yoshua akamwambia Musa, tumekwisha. Musa akarudi kumlilia Mungu. Mungu akamwambia Musa, usinililie, see what I'm going to do now. Maana ya lile jina, mimi niko ambaye niko. Akashusha wingu katikati ya Wamisri na Waisraeli kwanza, ili wasione remote control inavyofanya kazi. Mungu akamwambia Musa, unategemea nifanye nini? Musa akamwambia Mungu, tushushie meli zituvushe. Akamwambia wewe tulia uone ninavyofanya. Shida si ni bahari, una nini mkononi? Fimbo. Ndio hiyo ni remote control, bonyeza bahari itaachia. Haleluya. Watu wakafanya namna gani sasa? Wakapita. Ninajitokeza ninavyotaka mwenyewe. Jamani, haleluya. Msiniweke kwenye boksi mnipeleke mnakotaka. I am not a God who can be put into box. Unajua kuna saa watu wanafikiri hili Mungu hawezi. Ndio maana anamwambia Yeremia, tunga wimbo uambie, je, kuna jambo lolote gumu nisiloliweza?
Wakija kwa vita, nitatokea kama kamanda wa vita. Jamani, haleluya. Wakija kwa agano, mimi mwenyewe nitakuwa kafara. Na hii ndio theolojia iliyowashinda Waislamu, kwamba Yesu sio Mungu. Mungu gani anazaliwa? Very good. Kama Mungu wako hawezi kuzaliwa, simtaki. Maana yake ni a limited God, yet my God is unlimited. Hivi nyie mnaelewaga kweli? Mimi Mungu wangu anaweza akawa chura. Mimi Mungu wangu anaweza akageuka nyoka. Ilipotakiwa awe mwanadamu ili alifie dhambi zangu, alikuwa, maana ana kinachomzuia. He is not limited by anything. Anatawala, anaweka wafalme kwa majira yake na kwa saa yake. Shauri lake hakuna wa kulipinga. Ameiona kesho tangia jana, maana yeye yupo ambaye yupo. Ndiyo maana mnaona samaki alipatikana bila kuingia wapi? Hai, jamani, samaki alipatikana bila kuingia wapi? Mliona pale kuna mtu ameitwa akande unga wa ngano akaweka baking soda ili aweke ule mkate kwenye moto. No! Mimi niko ambaye niko. Wapeni hao watu chakula. Oh, tuna dinari 200, lakini hapa kuna mikate mitano na samaki wawili. Akasema lete. Jamani, haleluya. Walikula hawakula? Vilibaki havikubaki? Unlimited God. Haleluya. Mimi niko ambaye niko. Mnaiona Yeriko, eh? Musa, ingieni Mungu, ukuta kubomoa labda miezi 12. Watu wa Yeriko wamo ndani wanakula bata mpaka kuku wa Israeli waone wivu. Kula bata humo ndani, waacheni, hawezi kubomoa ukuta na mageti haya. Mungu akamwambia Musa, tengeneza kwaya, imba. Wakaimba, imba makuhani siku ya saba, zungukeni mara saba. Ni kana kwamba Waisraeli wanaambiana, hey, we serve a crazy God. Wakazunguka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Wakaanza tu kuona nyufa zinafanya namna gani. Jamani, haleluya. Si kwamba kuzunguka kwao ndio kulidondosha ukuta. Mungu alikuwa anawapa total member involvement, washiriki mbaraka wa muujiza. Si kwamba aliwahitaji wamsaidie kubomoa ukuta. No, Mungu alitaka awashirikishe. Jamani, haleluya. Total member involvement. Yeriko ikasambaa. Mimi niko ambaye wapendwa, tumeudharau uwezo wa Mungu. Tumeudharau. Utakuta mtu anaomba, Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa neema yako. Baba, ninaumwa, wewe ndio tabibu wangu. Naomba uvibariki hivi vidonge Baba ninapovitumia. Sasa unaomba nini? Yaani unamkomandi Mungu akutibu kupitia vidonge? Kama unavitumia vidonge, si uvinywe? Unamwomba Mungu wa nini sasa? Tunaenda kumwambia Mungu afanye anachokitaka, maana anapotufundisha kuomba anasema semeni mapenzi yako yafanye namna gani? Huwezi kumweka Mungu kwenye boksi. Baba, tuna kesi ya kiwanja, lakini Baba tumeinua mawakili watatu. Baba, wape hekima na akili. Wewe nani alikwambia Mungu kwamba atashinda kupitia wakili? Ngoja nimalizie na visa viwili, au mmechoka? Eh? Mpige kura kwa kunyoosha mikono hivi ili nijue kabisa. Hamjanyoosha, sio maana yake hamhitaji. Good. Leta Biblia. Si nimeshamaliza hata vizuri somo. Mimi niko ambaye niko. Wakakuta kuna samaki kwenye makaa, wakakuta na kuna mkate juu yake. Jamani, haleluya. Hamna bekari iliyokaa wala hamna nyavu iliyotupwa wapi? Ndio maana Mungu anawapia, leteni baadhi ya nini sasa?
Na hapo imani zenu zimeyumba kwenye kuleta baadhi ya nini sasa? Zaka laki, sadaka laki, ninakatwa bodi ya mkopo, ninakatwa hiki, nakatwa chama cha walimu, nakatwa sijui paye, nakatwa hizi, zinabakia 400,000. Maisha ya Dar es Salaam ni ghali. Mungu, mimi naona sasa nikusaidie tu, wewe uwezi. Sasa ngoja nisitoe zaka ili niendeshe maisha yangu. Uwezi. Tangu umeanza kula zaka hamna ule ulifanya. Ndio maana tuna mali na hatuna raha kwenye hizo mali, maana Mungu hayupo. Acheni Mungu afanye anavyotaka yeye. Shikeni uaminifu, pelekeni baadhi ya samaki, acheni mkono wake ukatende miujiza maishani mwenu. Ngoja niwape sasa na kakisa haka kadogo. Kulitokea kipindupindu huko Selous kusini. Sasa kipindupindu hiki kikapiga kijiji, watu wakafa, ila kuna ndume moja akawa mbishi kufa. Jamaa alialisha kagoma kufa, kaalisha kagoma kufa, akakonda akaisha kabisa, yaani mpaka wakawa wanamfungia kale kadumu kalita 5, wanajaza mchanga wanamfunga kiunoni, maana upepo ukija anaweza akafanya namna gani sasa. Siku hiyo akawa anakohoa damu, wanamsemesha nani? Sema jamani, asije akatufia, tumpeleke zahanati akafia. So wakatengeneza machela ya miti, akabeba mzengo, ikaitwa watu wanane. Wangapi nimesema? Wanne huku, wanne huku, akabeba kupeleka zahanati ng'ambo ya kijiji. Sasa wanazunguka msitu, wakiwa wanaenda wakasikia kiti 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 kiti. Kwanza kila wakipiga hatua wanamgusa mgonjwa huku, vipi? Najua huyu tuharakisheni, maana muda sio mrefu roho inafanya namna gani? Wakasikia ti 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 ti. Yule kiongozi wa msafara akainama mpaka nchi, akaweka sikio lake kwenye ardhi, akawa anasikia vile vishindo vizuri, vinasogea vinasogea. Ghafla tu aliinuka akasema nyati! Kumbe kuna kundi la nyati, sijui limejeruhika huko liko mbio. Hivi mlishawahi kuona nyati wakiwa wanapita sehemu? Kaa mbali. Sasa ndio lile fungu likatimia, saa imefika, kila mtu na ajiponye nafsi. Ndani ya kama dakika 4 za kivumbi, Sumbatare yule sasa mkuu wa msafara akaanza kuita. Ngoja nitumie majina ya marafiki zangu. Ongayo, Ongayo yuko kwenye mti pale wa mkuyu, niko hapa juu ya tawi. Majogoro niko. Maiga uko wapi? Niko. Nani, nipo. Nipo. Watu wote 8 wako salama, kila mtu juu ya nini sasa? Ya mti. Walipomaliza kujihakikisha kwamba wapo, sasa wakashuka, wakaiona machela vipande vipande, kilio kikaanza. Wanamlilia sasa marehemu, maana wanajua nyati si tu kwamba wamekanyaga, wamebeba na kwenda. Sasa wakaanza kulia. Ghafla wakasikia msilie. Hebu muulize jirani yako, mgonjwa alikuwa wapi sasa? Walipoangalia sauti inakotoka, si tu kwamba mgonjwa alipanda mti, yuko juu tawi la mwisho. Hebu muulize jirani yako, tuendelee kwenda hospitali? Na wote walifikiri nyati wamepita kwa bahati mbaya, kumbe Mungu alikuwa anamponya mtu kupitia nyati. Mimi niko ambaye niko. Simame. Ikiwa tuna wageni wapya tena leo.